Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuuliza swali. Naomba sasa swali langu namba 241 lipate majibu ya serikali. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na usanifu wa kina wa mradi wa maji kutoka bomba kuu la DAWASA Mlandizi kupeleka kwenye vijiji 19 vya wilaya ya Kisarawe, vikiwemo vijiji vya kata ya Mzenga. Usanifu unatarajiwa kukamilika mwezi Agasti 2023 na ujenzi kufanyika katika mwaka wa fedha 2023/24.
Mheshimiwa Subira Mgalu, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nishukuru serikali kupitia Mheshimiwa Waziri hapo. Nimefanya ufuatiliaji leo, nimepata uhakika kwamba mafundi sanifu wako site kwa ajili ya mradi huu. Kwa kuwa tarafa hii ya Mzenga na hususan kata hii ya Mzenga ikiwemo kata ya Vihingo, Kurui, Mafisi ina shida kubwa ya maji, licha ya kwamba serikali imetoa commitment. Je, ni namna gani serikali inaweza kutusaidia kwa dharura ikizingatia tumeshapata lile gari la kuchimba visima na tunashukuru sana serikali. Swali la pili, kwa kuwa serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya miradi mingi ya maji mkoa wetu wa Pwani na Tanzania kwa jumla. Je, serikali haioni ipo haja sasa ya kuweza kupunguza gharama za kuunganisha maji hasa vijijini ili wanawake watumie maji majumbani ili iweze kuleta tija ya miradi mikubwa iliyofanyika? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa namna anavyopigania wananchi katika mkoa wa Pwani. Lakini kubwa ambalo nataka nisisitize, Mheshimiwa Rais ametupatia fedha juu ya ununuzi wa mitambo na mitambo tumekwisha inanua. Niwaelekeze watu wa DDCA wafike katika haya maeneo ambayo Mheshimiwa mbunge ameyaomba ili tuweze kufanya tafiti za haraka na kuhakikisha visima hivi vinachimbwa, wananchi hawa waweze kupata huduma ya maji. Lakini swali la pili amezungumza juu ya gharama za maunganisho hasa kwa wananchi kupata maji majumbani. Tumekushatoa maelekezo katika Wizara ya Maji na watendaji wanalifanyia kazi. Tunataka tuwe na bei elekezi hasa juu ya maunganisho katika maji majumbani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunalifanyia kazi na tumelipokea kuhakikisha gharama zake zinakuwa reasonable na wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya